Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo salama na imara. Watanzania wana amani na wanafanya kazi zao za kijamii na za kiuchumi kwa utulivu. Mipaka yetu ipo salama na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo imara, na pale vinapojitokeza viashiria vya uvunjifu wa amani, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinachukua hatua stahiki kwa muda mwafaka na kuhakikisha tunu hii ya amani inalindwa ipasavyo. Mheshimiwa Rais, Watanzania kupitia risala zao za utii ambazo nitazikabidhi kwako mara tu baada ya taarifa hii, wanakupongeza sana wewe Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuijenga Tanzania. Wanakushukuru sana kwa uwekezaji wa kimkakati unaofanya katika sekta za kipaumbele. Mwenge wa Uhuru kila ulipopita, wananchi hawa kwa kushirikiana na wawakilishi wao walitutuma tukufikishie shukrani zao za dhati kwako kwa miradi mingi ya maendeleo inayotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa katika maeneo yao ambayo kwa kiasi kikubwa inatatua changamoto zinazowakabili. Aidha, wananchi wa Zanzibar wanakushukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuipaisha Zanzibar kupitia sekta ya utalii, utamaduni na biashara, ujenzi wa bahari kuu, uboreshaji wa miundombinu ya barabara, uboreshaji wa viwanja vya michezo na kuendeleza utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli zao wanasema hawana deni na wewe na kazi yako wanaiona. Wanapata maji safi na salama, huduma bora za afya, wanasafiri na kusafirisha bidhaa na malighafi kwa uhakika na urahisi, na watoto wao wanapata elimu bora katika mazingira rafiki. Hata hivyo, wanasema usiwachoke Mheshimiwa Rais pale wanapoleta maombi yao kwako, kwani ni mengi sana yameainishwa katika kitabu cha majumuisho ya risala zao za utii kwako Mheshimiwa Rais, ambacho nitakikabidhi kwako baada ya wasilisho hili. Kwa ufupi tu Mheshimiwa Rais, ninaomba kuwasilisha kwako maombi yao mahususi kama ifuatavyo. Wananchi wa Manyara wanakuomba kiwanja cha ndege ili kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji pamoja na kufungua fursa za utalii katika hifadhi ya taifa ya Manyara na Tarangire. Wananchi wa mkoa wa Lindi na Mtwara wanaomba kuchimbiwa visima virefu vya maji safi na salama ili kupunguza changamoto ya maji inayokabili katika maeneo mengi ya mikoa hiyo. Wananchi wa mkoa wa Mbeya wanaomba kasi ya ujenzi wa barabara ya njia nne inayojengwa kuanzia Songwe hadi Igawa iongezeke kwani wanaamini kukamilika kwa barabara hiyo itakuwa ni ukombozi mkubwa kwao na itawaunganisha na nchi jirani za Zambia na Malawi. Wananchi wa mkoa wa Mara wanaomba ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami ya Sazate Mugumu, Masurura Mugumu na Nyamwanga Mugumu. Aidha, wananchi hawa wa Mara pamoja na wenzao wa Arusha wanakuomba pia kasi ya ukamilishaji wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Arusha mpaka Mara kupitia Serengeti iongezeke, kwani wanaamini ukamilishaji wa barabara hii sio tu utarahisisha huduma za usafiri na usafirishaji, bali pia itaufungua fursa za utalii ambazo ni tegemeo kubwa kwa maendeleo ya mikoa hii na taifa letu kwa ujumla. Wananchi wa Shinyanga wanaomba ujenzi wa barabara ya Kolondoto Muhenza na Ushetu Kahama kwa kiwango cha lami. Wananchi wa mkoa wa Rukwa wanaomba kasi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami Matai Kasesha pamoja na Luwa Muze iongezeke. Aidha, wanaomba barabara ya Muze Mtowisa mpaka Kiliamatundu nayo ijengwe kwa kiwango cha lami. Wanarukwa wanaamini barabara hizi zikijengwa kwa kiwango cha lami zitafungua fursa za uchumi zilizopo ziwa Rukwa na nchi jirani ya Zambia. Wananchi wa mkoa wa Pwani na Morogoro wanaomba uwekezaji zaidi katika huduma ya maji safi na salama. Wananchi wa mkoa wa Tanga wanaomba kasi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Tanga kwenda Pwani kupitia Pangani na Sadani iongezeke, pamoja na ujenzi wa barabara ya Mabokweni Miramba Magila hadi Mashewa Korogwe. Aidha, wanakuomba pia uwatembelee. Wananchi wa Iringa na Morogoro wanaomba kasi ya ujenzi wa barabara ya Ifakara Mlimba mpaka Mufindi hadi Makambako Njombe iongezeke ili fursa za kiuchumi zilizopo katika ukanda huu kupitia zao la mpunga, maharage, mahindi, chai na mazao ya misitu zifunguke kwa ujenzi wa taifa letu. Wananchi wa mikoa ya Songwe, Kagera, Mbeya, Rukwa na Kigoma wanaomba viuatilifu vya mazao na mbegu viingizwe kwenye mpango wa ruzuku ya serikali ili kuwapa wakulima unafuu wa gharama za uendeshaji wa shughuli za kilimo. Watanzania wote kila tulipopita wanakuomba uendelee kuboresha huduma za afya na kuwezesha mpango wa bima afya kwa wote. Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kuwa agenda kubwa ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2024 ilikuwa ni uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ninaomba kutoa taarifa kwako Mheshimiwa Rais ya kuwa Watanzania kwa siku zote 195 kuanzia tarehe 2 Aprili hadi jana tarehe 13 Oktoba 2024 waliupokea ujumbe huu kama ilivyokusudiwa na serikali yetu. Tumeelimisha juu ya umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Wananchi wamehamasishwa kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura sambamba na kujitokeza kwa wingi kuchagua na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wale wenye sifa, lakini pia msisitizo mkubwa ukiwekwa katika kulinda amani na utulivu wa nchi kabla, wakati na baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wananchi wameandaliwa ipasavyo na kwa sasa wapo tayari kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 Novemba mwaka 2024 kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, kwa moyo wa kizalendo tumeshirikiana na wananchi kupanda miti na kufanya usafi wa mazingira nchini kote. Kwa sasa kasi ya upandaji wa miti na utunzaji wa uoto wa asili imeshika hatamu kote nchini. Pamoja na mafanikio haya, bado wananchi wachache wanaendeleza vitendo vya uharibifu wa mazingira. Misitu yetu inateketea, mapori yaliyohifadhiwa yanateketea, miti ya asili inateketea, vyanzo vya maji vinaharibiwa na mbuga zetu zinachomwa moto. Uharibifu huu unafanywa na wananchi wa Tanzania wenzetu kupitia shughuli za kilimo, ufugaji, uchimbaji wa madini, uchomaji wa mkaa na mahitaji ya nishati ya kuni nyumbani na viwandani. Aidha, miji yetu bado inakabiliwa na changamoto ya utupaji taka ovyo. Usimamizi wa sheria ndogo ndogo za usafi katika mamlaka za mikoa na serikali za mitaa bado sio wa kuridhisha. Mheshimiwa Rais, pamoja na ujumbe huu mkuu, mbio za Mwenge wa Uhuru ziliendeleza kusisitiza na kuwataka Watanzania kuendeleza mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na ukimwi, mapambano dhidi ya malaria, biashara, kilimo cha dawa za kulevya, lakini pia msisitizo mkubwa ukiweka katika upuliziaji wa viuadudu katika maeneo yote yanayoweza kuzalisha mazalia ya mbu ili kuzuia ugonjwa wa malaria. Mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi yaliendelea kuwa agenda yetu muhimu katika safari yetu yote ya siku 195. Aidha, wananchi kote nchini wameelimishwa juu ya umuhimu wa uzingatiaji wa lishe bora kama msingi wa ujenzi wa familia zenye afya bora na familia imara. Mheshimiwa Rais, pamoja na kufikisha ujumbe huu wa kudumu kwa wananchi, mbio za Mwenge wa Uhuru pia zilitanua uwanda kwa kugusia masuala mtambuka ikiwemo mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, ujumuishaji wa watu wenye mahitaji maalum katika fursa za kiuchumi na elimu, ulinzi, amani na umoja wetu, uhifadhi wa chakula baada ya misimu ya mavuno, uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja katika suala la malezi na makuzi ya watoto na vijana, usimamiaji wa maadili na tamaduni zetu katika kaya na jamii kwa ujumla, na kukemea kitendo cha mauaji kwa watu wenye ualbino kilichoibuka na vilivyoanza kujitokeza nchini, sambamba na kuhamasisha wananchi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa Rais, vijana ndio nguvu kazi ya taifa hili. Tumeshuhudia vijana wengi wenye elimu ya juu na elimu ya kati wakielekeza nguvu kazi yao katika sekta binafsi baada ya kuhitimu masomo yao.
na wengi wamejiajiri kupitia kilimo, biashara, biashara ndogo ndogo na usafirishaji. Changamoto kubwa wanayokabiliana nayo ni ukosefu wa maeneo rasmi ya kuendeshea shughuli zao za kilimo, biashara na huduma za usafirishaji na kuweza jinsi ya kujitawala. Vijana hawa wanakuomba Mheshimiwa Rais wawezeshwe mitambo na zana za kisasa za kilimo pamoja na mitaji rafiki na ya uhakika. Wanaomba pia kurasimishiwa ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo na ufugaji. Aidha, wanaomba kutengewa maeneo rafiki ya kufanyia biashara zao hasa katika maeneo ya mijini. Mheshimiwa Rais, ipo mikoa inafanya vizuri na imepiga hatua kubwa katika kuwahudumia vijana nchini kwetu. Tukiwa mkoani Kagera, tumeshuhudia uwekezaji mkubwa na wa kimkakati unaolenga kuboresha maisha ya vijana kupitia sekta ya kilimo, maendeleo ya viwanda vidogo vidogo na ukuzaji wa ujuzi kwa vijana. Vijana wenyewe wanaamini ukifanyika uwekezaji wa kimkakati katika sekta ya kilimo kwa kuwajengea miundombinu bora na rafiki ya kilimo na ufugaji, upatikanaji rahisi wa zana za kisasa za kilimo, mitaji na mikopo rafiki sambamba na upatikanaji wa soko la bidhaa za kilimo na ufugaji wanazozalisha itakuwa ni jibu la moja kwa moja kwa changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana nchini. Mheshimiwa Rais, kama alivyokuwa taarifu Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kwa siku 195 tumefanya kazi ya kukagua, weka mawe ya msingi, kuzindua miradi ya maendeleo 1595 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 11.2 nchini kote. Miradi hii iligusa sekta za kipaumbele za elimu, afya, maji, barabara, viwanda, kilimo, utawala bora, uwekezaji, uhifadhi wa mazingira na uwezeshaji wa vijana kiuchumi. Ninaomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais ya kuwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na watendaji wa serikali kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, yani CCM, wanasimamia kwa vyema ujenzi wa miradi ya maendeleo kote nchini. Miradi ina ubora na imekamilika kwa wakati, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Tanzania inabadilika kwa kasi kubwa na Watanzania wanafurahia matunda ya uongozi wako, na sisi wametueleza mambo hayo kwa kina na wenyewe tumeyaona kwa macho. Ninaomba tena mbele yako Mheshimiwa Rais, niwashukuru tena wakuu wangu wa mikoa, watendaji wote wa serikali kwa kusaidia kazi wewe Mheshimiwa Rais katika eneo hili la usimamizi thabiti wa miradi ya maendeleo. Haya ni mafanikio makubwa, na kwa miradi yote 1595 iliyofanywa kazi na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu ni miradi 16 tu yenye thamani ya bilioni 8.6 ambayo Mwenge wa Uhuru umebaini kuwepo kwa kasoro kadhaa katika utekelezaji na usimamizi wake ambao ni sawa na asilimia 0.08 ya miradi yote iliyofanywa kazi. Nyaraka za miradi hii zilikabidhiwa kwa TAKUKURU kwa uchunguzi na hatua stahiki. Taarifa ya miradi hii 16 yenye dosari na taarifa ya uchunguzi wa awali uliokwisha kufanyika na TAKUKURU nitaiwasilisha kwako leo hii Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ipo pia changamoto kubwa katika ukataji wa kodi za serikali katika fedha zinazoletwa na serikali katika miradi ya maendeleo. Viwango vya kodi hizi vinajulikana na ni kwa mujibu wa sheria, lakini mamlaka husika hazitimizi wajibu wake katika kuhakikisha kodi hizi za serikali zinakatwa na kurudishwa TRA. Changamoto hii imekuwa ikiibuliwa na Mwenge wa Uhuru na imekuwa ikijitokeza katika miradi mingi inayotekelezwa hapa nchini. Hili ni eneo la kufuatiliwa kwa makini na TAKUKURU. Aidha, zabuni za miradi mingi ya umma zinazotolewa nje ya mfumo wa kidigitali wa manunuzi ya umma, yani NeST, na hii ni kinyume cha sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2023 na ni kiashiria kingine cha ubadhirifu wa mali za umma na utoaji wa zabuni za umma usioridhisha. Mheshimiwa Rais, asilimia kubwa ya miradi ya maendeleo inatekelezwa nchini imewezeshwa na fedha unazozitoa wewe Mheshimiwa Rais kupitia serikali kuu na taasisi za umma. Ni halmashauri chache nchini zinazotumia mapato ya ndani kubuni na kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wananchi. Halmashauri nyingi hazina maelezo yanayoridhisha juu ya matumizi ya fedha za mapato ya ndani wanayokusanya hasa katika eneo hili la utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa wananchi. Ikitokea Mheshimiwa Rais ukaelekeza kuwa mbio za Mwenge wa Uhuru Kwa mwaka 2025 zishughulikie tu miradi inayotekelezwa na mapato ya ndani ya halmashauri zetu hapa nchini. Watu watakimbia halmashauri zao. Mheshimiwa Rais, ninaomba ikikupendeza uelekeze kwa mwaka 2025 Mwenge wa Uhuru ushughulike na miradi inayotekelezwa na fedha zinazotokana na mapato ya ndani katika halmashauri zetu nchini. Lakini pia Mwenge wa Uhuru ufuatilie mpango wa usambazaji wa nishati vijijini unaosimamiwa na REA, kwani utekelezaji wake ni kero katika maeneo mengi nchini. Ukielekeza hivi, Mheshimiwa Rais, utashuhudia mabadiliko makubwa ya maendeleo ya watu kwa muda mfupi kupitia Mwenge huu wa Uhuru, na itakuwa ni hatua muhimu katika kuunga mkono jitihada unazozifanya kupitia serikali kuu za kujenga nchi kwa kishindo kikubwa sana. Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa kwa unyenyekevu na heshima kubwa nikukabidhi kitabu cha majumuisho ya risala za utii za wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na orodha ya miradi ya maendeleo yenye kasoro na taarifa za awali za uchunguzi uliofanywa na TAKUKURU katika miradi hii 16. Mwisho, Watanzania wanakushukuru sana kwa jitihada na juhudi zako mbalimbali unazozionyesha katika kulitumikia taifa hili. Wote kwa pamoja tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, wewe binafsi pamoja na viongozi wote muwe na afya njema na muendelee kulitumikia taifa letu la Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunisikiliza.
Tumpigie makofi mengi sana.